Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? E bwana, leo tutaenda kuongea kuhusu mambo matano usiyoyajua kumuhusu msanii Rayvanny V Vanny Boy kutokea nchini Tanzania. Msanii huyu ambaye jina lake halisi anaitwa Raymond Shaban Mwakyusa alizaliwa tarehe 22 Agosti mwaka 1994. Rayvanny ni mwimbaji na mtunzi mzuri sana wa nyimbo za kizazi kipya kutokea nchini Tanzania chini ya lebo ya WCB inayoongozwa na msanii Diamond Platnumz. Na leo hii kama wewe ni mpenzi wa msanii Rayvanny V Vanny Boy ama mziki wa Rayvanny V Vanny Boy, basi nitakuambia maneno matano usiyoyajua kumuhusu msanii huyo. E bwana, karibu tuende nalo.
Ready, go!
Jambo la kwanza usilolijua kumuhusu msanii Rayvanny ni kwamba haujui ya kwamba alianza kurap kabla aanze kuimba, na ilimbidi aende kanisani ili akajifunze kuimba na kupanga sauti vizuri kwa kujiunga na kwaya ya kanisa hilo. Jambo la pili kusilolijua kumuhusu Rayvanny ni kwamba Rayvanny alianza kujulikana kupitia wimbo wake wa kwanza ulioitwa Kwetu, ambao ulitoka siku nyingi sana kabla hata ya ule wimbo wa Harmonize unaoitwa Bado, ila baadaye wimbo wake Wanatafuta Kiki ukamfungulia njia. Jambo la tatu kumuhusu Rayvanny ni kwamba ndiye msanii wa pekee wa Bongo Flava kushinda BET mwaka 2017 katika kipengele cha International Viewers Choice na kuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki kushinda tuzo hiyo kubwa. Jambo la nne kuhusu Rayvanny ambalo ni kama mwendelezo wa jambo la tatu ni kwamba wakati Diamond Platnumz alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuwania tuzo za BET mwaka 2014 katika kipengele cha Best International Act Africa, alikuwa anafanya vizuri sana na ngoma yake ya number 1 ambayo ni remix aliyoifanya na msanii Davido, ila hakupata tuzo hiyo. Hata alipochaguliwa kuwania tena kwa mara ya pili mwaka 2016 katika kipengele hicho hicho cha Best International Act Africa, bado haikuwezesha mikono ya Diamond Platnumz kuikamata tuzo hiyo ya BET. Pamoja na ukubwa wa kolabo ingine ambayo alikuwa ameifanya na Mr Flavour, msanii kutokea nchini Nigeria, ngoma inayoitwa Nana. Ila kwa Rayvanny mambo yalikuwa ni tofauti tena sana. Hakuwahi kusikika katika ngoma na msanii mkubwa wa nje mwaka huo wa 2017, ndio alisikika tu katika kolabo na msanii Bahati kutoka Kenya kwa wimbo wao unaoitwa Nikumbushe. Rayvanny na nyimbo zake zisizofika hata tano aliweza kushinda tuzo ya BET katika kipengele cha International Viewers Choice. Na jambo la tano kuhusu Rayvanny ni kwamba haujui kama ashawahi kupanda fuso ama lori kutoka mkoani Mbeya hadi Dar es Salaam kuomba kujiunga na WCB. Kwa wakati huo Rayvanny alikuwa anawasiliana na meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale, kitu ambacho Tale alikiona kama usumbufu hadi kutaka kuchukua hatua ya kumblock, kwani muda wote alikuwa anapiga simu na alikuwa hakati tamaa. Baadaye Tale aliamua kumchukua Rayvanny na kumweka kwenye kundi la Tip Top pamoja na Dogo Janja. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine za burudani kama hizi, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.